Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ihdi alqauma fa innahum la ya'lamun. Mungu we, nakuomba radhi kabisa, naomba uwaongoze hawa watu kwa sababu walilolifanya hawalijui. Mimi ikiwa kama ni mtume wa Mungu, wao wakawa wananiona kama ni mtu wa kawaida. Ujumbe niliokuwa nawaletea ni ujumbe wako Mungu, wao wakaona kama ni maneno ya kihuni, kwa sababu hawajui hawa. Na mimi ninachofikiria katika mgongo wa watu wale, huenda wakatoka watu wema wakaja kusimamia hii dini. Kwa hiyo usiwaangamize, usiwafanye jambo lolote. Angalia, walishapotea, lakini mtume anawaombea dua. Bwana mkubwa yule bado kang'ang'ana, akaja tena awamu ya tatu baada ya kufukuzwa awamu ya pili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua mikono juu akamuombea Mungu. Baada ya siku mbili tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamruzuku sasa. Alikuwa na vijimbuzi vyake vichache vikaanza kuzaana dabo dabo. Mara baada ya siku chache, pale mjini palikuwa hapatoshi, kwa sababu mbuzi wake wanaonekana wanaleta tabu, wameenea pale mjini, kila kona mbuzi wa nani? Thalabu, oh, Thalabu, wameenea pale, wanatia fujo. Akaona ngoja nihame, akahama kutoka pale mjini, akahamia kando kando mwa mji huko, akaenda kuanzisha makazi, akatafuta ploti kubwa, akawa anaweka mifugo yake. Baada ya kuwa anaishi katika maisha hayo na mifugo inaongezeka siku hadi siku, ikawa takbira ile ya kwanza anaikosa, ikaanzia hivyo. Imamu kashaingia siku ni raka ngapi, ndo anaingia msikitini. Ikaenda mara watu wanamaliza jamaa wanatoka msikitini, yeye ndo anaingia peke yake. Ikaenda mara kwenye jamaa hapatikani kabisa, wala peke yake hapatikani kabisa, anakuja Ijumaa hadi Ijumaa. Ikaenda mara hayupo kabisa msikitini. Mtume swalla salam akaulizia, jamani, Thalaba tumuoni hapa, yuko wapi? Akapewa taarifa, oh, Thalaba sasa hivi bosi hawezi kuja kuchanganyika na sisi. Unaona bwana, walala hoi. Kwa hiyo sasa hivi ni bosi. Ukimtaka Thalaba yuko nje ya mji huko, yuko na mifugo yake. Hivyo aliendelea na maisha hayo katika mfumo wa maisha yake. Baadaye akapata kijakazi mmoja akaishi naye, alimnunua akaishi naye, akazaa naye binti wa kike, akafa akiwa kibado kichanga. Maisha yako hivyo, lakini yule mwanamke aliyokuwa naye alikuwa anachukia sana matendo ya Malik bin Dinar. Ndio bwana, mtu mkubwa, inakuwaje unayafanya mambo kama haya ya ulevi na wewe mtu mwenye hadhi? Bwana alikuwa asikii. Baada ya miaka 2 yule binti akafa, ambaye ndio mwanamke wake. Alipofariki akaona yeye sasa niko huru, nitapiga maji, nitachapa maji mpaka yanijue mie nani. Bwana akawa anaendelea na urabu, anapiga vitu vyake, anapiga vitu vyake. Sasa ilikuwa mwezi wa Shaabani kama huu, ilikuwa nisfu Shaabani, nayo hiyo katika historia ile wakati inazungumziwa inafanana na historia ya Shaabani ya mwaka huu. Manake Shaabani ya mwaka huu, nisfu Shaabani ilikuwa ni Alhamisi kuamkia Ijumaa, na yeye usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa akapata ndoto, akapata ndoto. Ndoto aliyoiota, ameota sasa kiama kishafika, yule Israfil kaja na lile vuvuzela lake kashalipuliza ile pwe, oho, ndio kiama iko. Mara watu wa makaburini washafufuka, anaona kabisa watu wa makaburini wamefufuka, wakakusanywa wote katika uwanja mmoja na yeye akiwemo, yupo kwenye ndoto hapo. Lakini wakati huo kalala na pombe zake hapo, hakuna swala Isha, hakuna nini, kalala pombe zake, ndoto imemjia hivyo. Sasa wakati wamekusanywa, akasikia kuna sauti fulani kwenye kile kikundi cha wale watu, anasikia sauti ya kufoka nyuma yake kubwa sana. Shaka huyu nini? Akigeuka anakutana na chatu mkubwa sana. Chatu kashacha mamdomo, anakuja kamlengesha kabisa, wewe anataka kuja kummeza. Lakini wakati yule joka linakuja kwa spidi, ghafla akamuona kuna mzee mmoja kikongwe, hata mzee Kongogoro huyu kidogo kijana kijana huyu anadai. Sasa huyu ni mzee kabisa, lakini kaulamba vitu vyake, kajitia mapafyumu, ananukia, anakwenda kumziwia yule nyoka. Wakati anakwenda kupambana na nyoka, nyoka kamzidi nguvu, kamchapa kitu kimoja chali kule, babu anagaagaa.
Babu alipoinuka akamwambia, "Bwana we Maliku, fanya haraka, kimbia sana, kimbilia kwenye ule mlima, huyo nyoka atakumeza huyo, anakuja, kimbilia kwenye mlima kule, kuna wadia za Waislamu, amana za Waislamu. Kama kuna amana yako kule itakunusuru na adui huyo." Ndio bana akafuata ule ushauri, akatoka mbio sana. Bali huyo kwenye ndoto anajiona anakimbia, akakimbia kufika katika eneo karibu na ule mlima, akasikia sauti ya malaika. Malaika sasa akawa anasema, enyi mliokuwa katika mlima huko, msaidieni huyu kiumbe, mfunulieni panzia aingie. Wakawa wanamfunulia panzia, anachanja mbuga, anaingia, anaingia. Nyoka naye liko nyuma, linakuja kwa spidi, ila yeye alijiona na spidi ya ajabu, kampita nyoka. Na spidi ya nyoka na mtu unaonaje? Yaani kwenye ndoto hapo. Basi ghafla anakuta kuna watu wamekaa kule wanawaka waka, wana nuru kidogo. Anakutana na binti yake, binti yake yule aliyofariki akiwa kichanga, akamuona, wallahi hadha abi, anaotangazia jamani, huyu baba yangu nipisheni. Akachomoa chomoa watu kule, akamrukia baba yake. Alipomrukia baba yake, akamdadia, akamuonyeshea kidole yule nyoka, kumuonyeshea yule kidole yule nyoka, nyoka akapunguza spidi, akatua chini, akageuza huyo, akarudi kule alikotokea. Baadaye akamwambia baba, kaa chini kwanza, naona umechoka. Baba akakaa chini. Alipokaa chini, mwanangu, vipi, mbona hivi? Yule mtoto akawa anachezea chezea uchebe wa baba, uchebe, unajua uchebe? Akawa anachezea uchebe wa baba namna hii. Sasa baba, sikiliza, kuna maneno Mungu anasema, alam yaani lilladhina amanu an takhshaa qulubuhum lidhikrillah wama nazala min alhaqi. Akasoma aya hii, hivi haukuwafikia wale ambao walioamini muda wa kunyenyekea nyoyo zao kwa kumtaja Mungu, bado tu muda huo bado, na kuyafuata yale ambayo yaliyoteremka kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambayo ni ya haki, muda huo hujafika bado. Baba asema, kwani na nyewe huko mnasomaga Qur'ani? Eh, tunasoma Qur'ani kushinda nyie huko. Mwanangu, sasa nisaidie kitu kimoja, nimeelewa, nisaidie kitu kimoja. Kwani yule nyoka alikuwa ananikimbiza ndo nini? Akamwambia, baba, sikiliza, dhalika amaluka sayyi'u qad qawaitahu, yule nyoka ni yale matendo yako mabaya ambayo wewe umeyatia nguvu, umeyaona ndio yana.